Tunafahamu kwamba kulikuwa na tetesi juu ya Al Ahly kuhitaji saini ya kiungo mshambuliaji ama kiungo hatari sana na wanamuita Luis Miquissone ama Konde Boy. Sasa unaambiwa mambo kidogo kama yamebadilika. Naambiwa Wachina wamemwekea Luis bilioni 4.6. Na ni kwamba taarifa hiyo inasema kwamba wakati Al Ahly ikionekana kama kumpotezea kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone raia wa Msumbiji, inaelezwa timu ya Changchun Yatai FC ya nchini China imeweka mezani kitita cha dola milioni 2 zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Na ambapo turudie kidogo ili tuweze kuelewa ni kwamba wakati Al Ahly ikionekana kama kumpotezea kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone raia wa Msumbiji, sasa unaelezwa kuwa timu ya Changchun Yatai FC ya nchini China imeweka mezani ama imewekea mezani kitita cha dola milioni 2 ambazo unaambiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 4.6 za Kitanzania ili kumnasa. Lakini imekuwa ikielezwa kuwa Luis yupo mbioni kujiunga na Al Ahly kwa ofa ya dola la 90 zaidi ya shilingi bilioni 2. Lakini dili la Luis na Al Ahly kwa sasa limesimamishwa baada ya klabu hiyo kukamilisha usajili wa Percy Tau raia wa Afrika Kusini aliyekuwa akicheza Brighton ya England. Lakini mmoja wa mawakala aliyefanya kazi na klabu ya Changchun Yatai amepiga story na Talent Online TV na akasema kuwa endapo Al Ahly wataamua kuachana na kiungo huyo, basi Luis atatua kwenye klabu hiyo, kwani wapo tayari kumsajili baada ya kuona uwezo wake kwenye mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa Novemba 7 iliyomalizika kwa Yanga kushinda bao 1-0. Naye ni yale tu aliyozungumza. Anasema lengo la Wachina lilikuwa ni kumuona Michael Sarpong akiwa uwanjani, lakini baada ya kutumiwa video ya mechi ya Simba na Yanga ile ya Novemba 7, uwezo wa Luis Miquissone ulimvutia sana kocha na uongozi wa mzima wa Yatai. Wachina wanatambua kuwa kuna mazungumzo yalikuwa yakiendelea baina ya Simba na Al Ahly, ila baada ya kuona kuwa kuna winga kutoka Afrika Kusini amesajiliwa tayari, basi hilo limewapa nguvu ya kuleta mezani ofa yao. Anasema bado haijawa kamili kama Al Ahly wameachana na Miquissone au la, ila kwa sasa wanamvizia sana Miquissone. Endapo tu Al Ahly wakiachana na kiungo huyo, wapo tayari kumnunua kwa dola milioni 2. Hii ni mara mbili ya ofa iliyokuwa ameipata kule kwa Waarabu. Haya bwana Miquissone Konde Boy. Bwana, mimi niseme sina la ziada.